Asifiwe sana. Kwa jina naitwa Esau Charles Maige, nimeokoka na mpenda Yesu. Nilikuwa hapa kama mwezi wa 11, lakini nilikuwa nimerudi nyumbani. Namshukuru Mungu nimerudi salama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutakuwa pamoja nikiwepo hapa Lwamgasa.
Amina.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Funga mkono wako kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amina.
Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya uweza wake. Ni mara ya kwanza kufika mahali hapa. Kwa jina naitwa Juliana Evaristi, nimetokea Geita. Pia ni mwenyekiti wa kina mama. Kina baba mpo?
Tupo.
Kwa mama.
Tuinuke tukaitende kazi ya Bwana. Tuamke tukaitende kazi ya Bwana.
Amina.
Sema tu jina ulikotoka, kama umehamia tukomboe muda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kwa jina naitwa Elizabeth Shija, natokea Runzewe. Kwa upande wa utumishi mimi ni mwanakwaya. Nasali katika kanisa la EAGT kwa Mchungaji Yusufu Kinoja Runzewe.
Amina, amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Wasalimu katika jina la Yesu.
Amina.
Mimi kwa jina naitwa Eliza Richard, nimetokea Tabora kijiji cha Usinge, nilikuwa nasali katika kanisa la Pentecost FPCT.
Amen.
Nimetokea Sengerema. Nasali kanisa la Baptisti Sengerema.
Amina.
Niko mtaa Twangapepeta kwa dada yangu anaitwa Mama Nolo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen, amen.
Barikiwa na Bwana.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Elena Juma, nimetokea Kasamwa.
Amen.
Kwa sasa niko Bingwa, tutakuwa pamoja.
Amen. Inapendeza.
Bwana Yesu asifiwe. Nuru wa Yesu.
Amen. Wa milele.
Nasalimia kwa jina la Yesu.
Amina.
Nangu naitwa Elini Charles, nasali MBT Pentecoste pale Katoro.
Amina.
Kwa jina naitwa Maria Mselemani. Natokea Sengerema na sali ya IC Mlimani.
Amina.
Sasa tutakuwa hapa Lwamgasa, tutakuwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Nawapenda katika Bwana. Basi nitumie nafasi hii kujitambulisha kwa wageni. Mimi naitwa Daniel William, ni mchungaji wa kanisa hili la EAGT Lango la Uzima, na mama amesafiri. Basi niwashukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Mungu wetu ni mwema kabisa, amekujalia kuwepo katika ibada hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wageni karibu sana, jisikie amani nyumbani mwa Bwana. Leo muda mzuri, napenda niseme na wazazi kwanza. Nina ujumbe kwako kwa ajili ya watoto. Watoto hawa, unapokuwa umefanikiwa kuwa na mtoto, usifikiri kwamba ni mali yako mwenyewe. Kuna mipaka. Huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi amekuweka uwe chombo cha kumleta huyo mtoto kwenye dunia hii. Ili serikali pia inamwangalia huyo mtoto, na vile vile Mungu anamwangalia huyo mtoto, anahitaji kwamba baadaye uweze kuwa taifa la wacha Mungu, taifa lenye kumtumikia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lielewe hilo mwana wa Mungu, unapokuwa umepewa mtoto kweli umemhangaikia miezi 9 ndani ya tumbo lako, wa 9 unapata mtoto, na pia unaanza kuhangaika naye mpaka kufikia umri pengine wa miaka 5 kuendelea. Mungu anahusika, anakuwepo pamoja na wewe. Hasa nasemea upande wa watu ambao tumeokoka. Tusizuie watoto wetu, tusizuie watoto waleta kuja kwenye mafundisho. Inasikitisha sana, inatokea wazazi wengine wanazuia hata anapomruhusu ampi hata sadaka, lakini ni sehemu ya maisha yake. Sadaka anayoitoa naenda mbele za uso wa Bwana.
Inawakilisha wewe uliyemsaidia mzazi wake. Mungu anafanya matuo juu yako kwa sababu ya vitendo kama hivyo. Kumbuka habari ya Ayubu. Ayubu alikuwa na tabia hiyo, iliweza kumsaidia hata wakati wa majaribu yake kwa ajili ya utumishi huo. Niombe waachieni watoto, msiokoke mkawacha nyuma, itawagharimu siku ya mwisho, taleta matatizo makubwa. Kuna vijana fulani walipita kwenye utoto wakalelewa katika malezi ya wazazi wao, ili kumbe walilelewa katika tabia ya mizaha. Baadaye ilikuja kuleta hasara. Ni kuelekeze tu andiko moja katika Wafalme wa Pili ile sura ya 2 na ule mstari wa 23 hadi 24.
Sema, akakwea kutoka huko mpaka Betheli.
Akakwea huyu nabii anaitwa Elisha.
Naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji,
Wakatoka vijana katika mji
wakamfanyizia mzaha,
wakamfanyia mzaha, wakamwambia,
wakamwambia, "Paa wewe mwenye upaa,
paa wewe mwenye upaa,
paa wewe mwenye upaa."
paa wewe mwenye upaa.
Akatazama nyuma akawaona,
Alipotazama nyuma aliwaona.
akawalaani kwa jina la Bwana.
Roho wa Mungu akawa na uchungu, akamwamrisha awalaani wale watoto. Alipolaani kilichotokea ni nini?
Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni,
Wakatokea dubu wawili wa kike mwituni,
wakawararua vijana 42
wakalalua vijana 42 miongoni mwao.
miongoni mwao. Akatoka huko akaenda mlima.
Yatosha, komea hapo. Habari ya ulezi, waliwalea hao watoto wakafikia mpaka kwenye hali ya ujana, lakini kulingana na tabia ya mazingira wanaoishi, pengine katika familia zao, waliwakuta wazazi wao wakiwa katika mizaha iliyovuka mipaka, ikasababisha matatizo. Baada ya kumwona anatokeza mtumishi wa Mungu Elisha, kweli upaa alikuwa nao, wakaanza kumfanyia mizaha, paa wewe mwenye upaa, paa, paa, paa. Alipogeuka akawaona, lakini moyo ukajaa uchungu. Kwa nini walifanyie dhihaka za namna hii? Mtumishi wa Mungu ikaingia roho nyingine, ikamwamrisha walaani. Alipowalaani tayari dubu akatokea wawili mwituni, wakawalarua wakawamaliza. Hii ni fundisho hata kwa maisha yetu. Tunatakiwa tuangalie ni jinsi gani watoto tuwaruhusu. Tunapowaruhusu kuja kufundishwa neno la Mungu, watakaa katika malezi mazuri. Tuwawekee mfumo mzuri. Ni pengine kama hatutafanya hivyo, tunajitakia mabaya siku zinazokuja. Mwenye mtoto, mzazi mwenye mtoto itakugharimu. Linasema sehemu nyingine, kama hawatafundishika vizuri, basi watakuwa mzigo pande wa mama zao. Wa kwanza wa kutukana ni yule mama, lakini mtoto atakapofundishwa neno la Mungu atakuwa katika malezi mazuri ya kimungu, ataishi katika maadili ya kimungu, atakaa, atakuwa na hekima, na hekima hii itamsaidia kumpa sifa, kuwapa sifa wazazi wake. Wa mzazi wa kiume atapata heshima na mzazi wa kike atapata heshima. Niwaombe sana, kama anaharibika haribike yeye mwenyewe, lakini wewe jioshe, usimng'ang'anie, sio mali yako. Siku ya mwisho itakugharimu. Biblia inasema watawala nyama, watatamani wawale nyama, maana watakuwa wameshabaki. Bwana amechukua kanisa, Na wateule wameshachukuliwa mkabaki kwa sababu ya matendo yasiyofaa. Niombe usizuie watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tujifunze somo linahusu imani. Imani, kuilinda imani. Kuilinda imani. Imani hii inalindwa. Imani ni nini? Tunapoangalia katika maandiko ile waraka wa Waibrania, imani ni nini?
Neno la Mungu linasema, Waebrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Kumbe imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoweza kuonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa kwamba yako njiani, yako yanakuja. Hiyo ndiyo imani. Mtu anapookoka anakuwa na kitu taraja, unatarajia. Hapa tulipo tumekusanyika, lakini tunayemtarajia ni Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba siku moja atarudi, na atakaporudi atakuja kuwachukua wateule wake, watu ambao wamejitenga na maasi, wamejitenga na dhambi. Tupo hapa kwa sababu hiyo. Hata kama tuko nyumbani, imani inatakiwa ilindwe. Imani inatakiwa ilindwe kwa asilimia zote. Tusipoilinda hii imani kwa siku hizi za mwisho, hakika yake tutaingia mahali pabaya. Kwa habari kama hizi, tusipoweza kulinda hiyo imani, usipoilinda hiyo imani kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote, tegemea kwenda mahali pabaya, kwa sababu wako watu wanachanganyikiwa, wanachanganyikiwa akili zao wanapokuja kuangalia katika ulimwengu huu. Ulimwengu umekwisha kuharibika, mambo yamechakarika. Unakuta imani zimeibuka, imani mbalimbali, na katika hizi imani zinaonyesha kama zenye nguvu, lakini kumbe ndani yake zimeficha kitu kibaya. Jisimamie. Moyo wako usiuelekeze kwenda kwa waganga wa kienyeji. Moyo wako usiuelekeze kwenda kwenye dini zenye uharibifu. Jisimamie katika maisha yako, kwa maana iko siku inakuja, Bwana atakuja kuiangalia hiyo imani. Kama kweli umeishi katika imani ya kweli katika maisha yako yote. Maana katika ile Luka anaeleza ile sura ya 18, anaeleza ndani yake kuna mstari anaeleza kwamba atakapokuja ataikuta hiyo imani. Wakiendelea nayo hao watu, ni muda wako wa kwenda kujichunga, mwana wa Mungu. Usichukuliwe na upepo wa elimu katika dunia hii. Upepo unapopeleka huku mashariki, unapopeleka magharibi au kusini au kaskazini, wewe unatakiwa ujisimamie katika maisha yako. Haijalishi kwamba wewe ni nani, lakini mradi tu umemwamini Kristo, unatakiwa usimame imara, usimame kidedea, ukaitetee hiyo imani, ukailinde hiyo imani katika maisha yako. Usiwe mtu mwenye kupelekwa pelekwa. Haleluya! Hebu nisomee Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Na wa 7.
Neno la Mungu linasema, kwa maana mimi sasa namiminwa,
Kwa maana mimi sasa namiminwa,
na wakati wa kufariki kwangu umefika.
na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Anajieleza mtumishi huyu, anamwandikia mwanawe Timotheo kwamba mimi wakati wangu sasa umefika, maana ninamiminwa. Yani anaelekea katika hali ya kuiacha dunia. Anaona umri wake unaendelea kusonga mbele, anaanza kuona mwili wake, alikuwa kijana, lakini sasa kadri anavyoendelea anaona nguvu inaendelea kumuishia. Alikuwa shujaa, alikuwa na uwezo wa kusafiri.
Miguu nafika mahala sasa inashindikana, fika pale Sengerema anaweza akatumia hata siku 4. Anaanza kupima sasa afya yake na maisha yake, akajitambua kwamba sasa mwili wake uko katika hali ya kumiminwa, maisha yake yako katika hali ya kumiminwa, yako katika harakati za kuiaga dunia. Nasema pamoja na katika mambo hayo yote, lakini nimesimama katika hali ya uimara. Imani nimeilinda, vita nimevipiga vya kiroho, na pia nimeilinda imani. Paulo ndiye anayetuonyesha kwamba alisimama katika hali ya kuilinda, lakini si Paulo tu katika habari ya kuilinda hiyo imani, hata na watumishi wengine walikuweko, wakina Petro. Tumefundishwa habari za Petro. Mama yangu, natakiwa uilinde imani yako. Yawezekana umeombewa muda mrefu kwamba upate mtoto, lakini bado. Lakini usikate tamaa, ilinde imani yako. Bwana yuko pamoja na wewe. Tunamwona Hana. Hana alidumu miaka mingi hana mtoto, lakini aliilinda imani yake. Siku za mwisho alijikuta amepata mtoto wa kwanza Samueli, na wengine wakafuatilia. Hiyo ndio hatua ya kuweza kuilinda imani. Ujisimamie, utapita katika magumu, utapita katika dhiki, utapita katika shida. Pengine ndoa yako imekuwa na migogoro, lakini unatakiwa sasa uendelee kuilinda imani yako, kwa sababu ya hiyo migogoro isikukatishe tamaa. Haleluya. Soma Mithali sura ya 4 uone Mungu anavyoagiza. Sura ya 4 mstari wa 23.
Neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo,
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo,
maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
maana huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Mtu ambaye ameokoka anatakiwa alinde moyo wake, maana imani yako, moyo wenye imani iliyotimilifu, huyu atalinda imani yake, ataulinda moyo wake, hatachukuliwa na upepo wa elimu katika dunia hii, hatachukuliwa na vitu vyenye kudanganyika, vitu vyenye kupita. Atajisimamia katika maisha yake. Lakini napenda nikwambie, katika moyo huo unatakiwa ukaulinde kwa asilimia zote, maana huko ndiko zinakotokea chemichemi za uzima. Lakini kama moyo wako utauachia kizembe, uanze kutamani, uanze kuagiza vitu kuviingiza katika moyo wako, utajikuta imani ya kweli umeiharibu, imeondoka. Na itakapoondoka sasa, utajikuta umeingia mahali pabaya, na wakati wa mwisho ndipo utagundua kwamba nilikosea wapi, na baada ya hapo mambo yatakuwa yamekwisha. Yusufu, muda mzuri. Hebu soma Mwanzo sura ya 41 mstari wa 41 hadi 45. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mpaka 5.
Farao akamwambia Yusufu,
Farao akamwambia Yusufu,
tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
tazama nimekuweka juu ya nchi yote Misri.
Farao akavuta pete yake ya muhuri
Farao akaichomoa pete yake ya muhuri mikononi mwake, akaivuta hivi,
mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu,
akaamua kumvalisha Yusufu,
akamvika mavazi ya kitani nzuri
akamvisha mavazi ya kitani nzuri
na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake,
Akampandisha katika gari lake la pili
akampandisha katika gari lake la pili la kifalme alilokuwa nalo,
alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake,
na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti.
pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi
Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri.
yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu,
Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako
mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri.
mtu asinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri.
Farao akamwita Yusufu
Farao akamwita Yusufu Safnasi Panea,
Safenathi Panea, akamwoza Asenathi
akamwoza Asnafi
Binti Potifera,
Binti Potifera,
kuhani wa Oni, kuwa mkewe Yusufu, akaenda huko na huko
kuhani wa Oni, akaenda huko na huko
katika nchi yote ya Misri.
katika nchi yote ya Misri. Jana huyu alilinda imani. Mwanamke mke wa bosi wake akamtamani, lakini yeye alikataa kwamba nitafanyeje ubaya huu ili nimkosee bosi wangu, bwana wangu na Mungu, haiwezekani. Akajisimamia, akakataa kuingia katika habari ya zinaa, akajiepusha, akailinda imani. Lakini mwisho wake sasa yule mwanamke akaamua kumbananisha, akamkimbia, akamwachia nguo. Alipoiacha ile nguo, baadaye akaleta ukawa ushahidi. Akakasirika sana yule bosi, akamkamata, akamweka gerezani, amekaa humu. Ili baadaye Mungu akaja kumtoa kwa njia ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo faida ya kuilinda imani, ilipoilinda baadaye sasa wakakumbuka kuna kijana aliyewahi kutufasiria ndoto, huyo anaweza. Mfalme huko ameota ndoto, ameisahau na hana utaalamu wa kuweza kuitafuta kwamba ilikuwa namna gani, lakini inamuumiza. Akaita waganga wa kienyeji, akaita washihiri, akaita wapandisha mapepo, wakashindwa. Ili wakamleta kutoka gerezani, akamwamrisha aoge, ajipake na mafuta, akavishwa na nguo tayari, akasimama akaisema ile ndoto kwamba uliota hivi na hivi, na baadaye ikawa hivi na hivi. Lakini ndoto ile ina maana ya miaka 7 yenye shibe. Itakapopita miaka 7 ya shibe, miaka 7 ya njaa itaingia, hakuna kulima wala kuvuna. Lakini sasa angalia, mfalme, tafuta mtu mwenye akili katika nchi hii, ukamwagize aagize watu wakusanye vyakula kwenye maghala. Wakaona nani atakayeonekana mwenye busara kuliko huyu Yusufu? Mfalme akasema ni wewe mwenyewe. Akaamua kuivua pete yake na kumvisha, kamvisha vazi zuri la kitani iliyo nzuri, na tayari hapo akawa amemvisha mkufu shingoni, naye tayari akampandisha kwenye gari lake la pili na kumtangaza kwamba huyu ndiye mkubwa wa pili katika Misri hii, na kwa amri yake hakuna mtu atakayeinua mkono wala mguu isipokuwa kwa amri ya Yusufu. Wakapiga kelele, wakapiga magoti, wakamsujudia. Akakaa kwenye kiti, akawa waziri mkuu katika nchi ile. Ya kwamba mwanzo wake ni kuilinda imani. Ndiyo faida ya kulinda imani. Hebu kijana, linda imani yako, utakuwa mfano wa Yusufu. Ukiwa ni binti, linda imani yako, usije ukatapeliwa na matapeli ya dunia hii. Jisimamie mpaka dakika za mwisho, hakuna kitakacho kuharibikia, hata kama unaona muda kwamba umeenda sana. Usome Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 45.
Na ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
wewe unanijia mimi na upanga
wewe unanijia wewe kwa upanga na fumo na mkuki,
na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
bali mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi,
Mungu wa majeshi ya Israeli
Mungu wa majeshi ya Israeli, uliowatukana.
uliowatukana. Bwana sita.
Endelea.
Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu,
Siku hii ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako,
nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani
nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi
na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti,
mizoga ya majeshi ya Wafilisti,
ili kwamba dunia nzima
ili kwamba dunia nzima
wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
watambue ya kwamba yuko Mungu katika Israeli.
Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki,
Kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki,
maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua, akaenda akamkaribia Daudi.
Akamkaribia Daudi,
Ndipo Daudi naye akapiga mbio,
naye Daudi akapiga mbio kwa kuilinda imani yake, anamsogelea adui.
akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti.
Akalikimbilia jeshi la maadui ili akutane na yule Mfilisti pandikizi.
Daudi akatia mkono wake mfukoni,
Daudi akatia mkono
Akatwaa humo jiwe moja,
Akatwaa humo jiwe moja,
akalitupa kwa kombeo lake,
akalirusha kwa kombeo lake,
akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
Akampiga yule Mfilisti katika kipaji cha uso,
Jiwe hilo likamwingilia kipajini,
likamwingilia yule adui kipajini,
akaanguka chini kifudifudi.
Akaanguka chini kifudifudi kumsujudia Mungu wa mbinguni. Haleluya.
Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti.
Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa njia hiyo,
kwa kombeo la jiwe.
Jana huyu alisimama katika maisha ya kulinda imani. Hivyo hata vijana katika siku za mwisho lazima tupambane, tuelewe ya kwamba yuko Mungu anayeweza kututetea, anaweza kupigana vita, wala si kwa mkuki wala si kwa upanga, lakini ni kwa neno la Bwana. Haleluya. Usimamie mama katika familia yako, jisimamie kwa vyovyote, usikate tamaa. Yuko Mungu atakusaidia kuvuka mto ambao uko mbele yako. Ndio maana tuko hapa, simama kwa miguu yako. Mkono mwingine weka kifuani, mkono wa kushoto weka kifuani. Uanze kujipeleleza. Je, kweli umesimama katika hali ya kuilinda imani? Kweli umeweza kuilinda imani? Ulipougua ulijisimamia, hukwenda kwa waganga wa kienyeji, hukwenda kwa watu walio kama ndege, kwenda kutafakari mwana wa Mungu. Achia roho yako, uachie uwepo wa Mungu upate kushuka juu yako. Iko bahari pengine imesimama mbele yako, lakini kwa imani ya Musa, Musa akaamua kuinyosha fimbo ya mkono, bahari ikapasuka. Ni wakati wa maombezi sasa, na kuendelea kuimba wimbo huu. Kama uko unahitaji msaada kwa ajili ya kuongeza imani, wanafunzi wa Yesu waliposikia habari hizo waliomba kuongeza imani. Wengine wamejikata hata makulio hawataki. Kama uko waweza kupita mbele. Bwana akutie nguvu mchana wa leo. Kwa ajili ya magonjwa, umekata tamaa, umeshindwa kuisimamia imani yako. Hebu jipeleleze, acha kuja kwa mashaka. Mashaka ni adui wa imani yako. Kutoamini ni adui mkubwa wa safari yako. Wewe ukielewa kabisa yuko Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye uweza wote, leo akusaidie, leo akusaidie. Pengine umekata tamaa dada yangu, umekata tamaa mama yangu, umekutana na majaribu mazito yamekurudisha nyuma, unawaza hata kujinyonga, unawaza hata kwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini neno la Bwana mchana wa leo linakuhamasisha. Ulinde